Kulikuwa kuna swali lingine uliliuliza kuhusu maeneo mapya ya hizi sheria, ugaidi mtandao, changamoto zipi ambazo unadhani mahakama zinapata? Mimi nadhani changamoto kubwa hasa ni namna gani tunatumia ushahidi, kwa sababu ushahidi umetoka kwenye makaratasi, umeenda kwenye mitandao, umeenda kwenye kamera zenu, umeenda kwenye simu zenu. Ni namna gani huo ushahidi mtauleta mahakamani? Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Na kwa bahati nzuri sheria za Tanzania ya ushahidi zimebadilika sana. Zimebadilika kuruhusu ushahidi wa video, ushahidi wa vinasa sauti, ushahidi wa kamera za CCTV ziweze kutumika. Ajabu moja Tanzania, ni nadra sana watu wanajitokeza na kutoa ushahidi huo. Kwa mfano hapa simu zenu mmechukua ushahidi wa hali ya juu, lakini kukitokea tukio hapa ushahidi huo ukaombwa, wachache sana watajitokeza. Au mara nyingi huwa tunaangalia kwenye vyombo vya habari, ajali inapotokea, yule shahidi anavyoelezea kwa ufasaha kilichotokea, wakati mwingine hata anaongeza kidogo, lakini shahidi yule yule hajitokezi mahakamani. Kwa hiyo nguvu ya mahakama ni ushahidi. Wananchi wasipojitokeza, mahakama inakuwa haina nguvu. Kwa hiyo mimi katika maeneo haya nadhani changamoto kubwa sana ni ushahidi. Ukiangalia hizi sheria zinazohusu ugaidi mtandao ni sheria za kisasa sana, na mimi sikubaliani na wale wanaosema kwamba hatuhitaji sheria ya makosa ya jinai ya kimtandao. Dunia nzima ipo. Watu siku hizi wanafanya makosa kupitia mitandao. Watu wanaiba kupitia mitandao, watu wanakashifu kupitia mitandao, watu wanatumia majina ya watu wengine kupitia mitandao. Kwa hiyo makosa yamehama kutoka kwenye makaratasi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba hatutaki hizi sheria za kimtandao, na hamna nchi duniani kwa sasa ambayo haina sheria kama hii. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo ni changamoto kubwa sana ambalo naliona. Na lingine ambalo Mheshimiwa Jaji Kiongozi amelizungumzia kwamba makosa mengi siku hizi hayatendeki Tanzania tu, yanatendeka zaidi ya nchi moja. Ni namna gani vyombo vya Tanzania vitashirikiana na nchi nyingine ili kuweza kupambana na uhalifu? Nadhani hiyo ni changamoto kubwa sana, na kwa sababu sisi wanasheria wetu pengine wengi wamelelewa katika mafunzo ya kutegemea sheria ya ndani tu bila kutegemea sheria za kimataifa.